Mpinzani wa Bakari Hamisi anaitwa Black Scorpion ambaye atashuka naye ulingoni tarehe 24 hapa visiwani Zanzibar kwenye ngumi kwa mara nyingine tena baada ya kufunguliwa na Rais Mwinyi. Zitapigwa tena hapa visiwani Zanzibar hiyo Novemba 24 mwaka 2023, na moja kati ya fight ambayo ina vibe kweli kweli ni Zanzibar versus Zanzibar, ni fight ya Black Scorpion na Bakari Hamisi. Beka mwenyewe anakwambia kazi kazi lazima ukae. Bakari, mambo vipi?
Safi na kweje?
Unajisikiaje?
Niko fresh. Niko sure.
Fit kama chuma?
Yeah.
Uko fresh hapo? Mpinzani akikatiza hapa bahati mbaya.
Mtihani. Mtihani sio mpinzani tu. Yaani mtu yote akijipendekeza naumia.
Yaani hii vita hii uko tayari kwa vita muda wote.
Bwana kitani najulikana. Kitani najulikana.
Kazi yako anaijua.
Yeah. Wanaelewa kazi kazi.
Kwa faida ya watazamaji, ya wadau na watu wote ambao wanapenda ngumi, tukufahamu kidogo Bakari Hamisi. Tunasikia tu Bakari Hamisi bondia yuko Zanzibar na vitu vingine kama hivyo. Tujue historia yako kwa ufupi tu, ulianzia wapi mpaka kufikia hapa?
Mimi hadi kuingia kwenye box nilianzia kwenye kickbox. Huu ugoko ulikuwa unaitwa ugoko chuma. Yaani ulikuwa ukigusa bolo unatamani ukaguse mti, sio kugusa ugoko wangu mimi. Sasa mwalimu alipoona kipaji kile nini, watu wanadondoka sana, wakisimama watu wanadondoka, akaona mtihani huu. Akaniambia mdogo wangu bwana, nikuchukue kwenye ngumi za kulipwa.
Utakuja kuua.
Kwenye box. Sasa box ilikuwa bado haijafunguliwa hapa Zanzibar, lakini nikamwambia, akaniambia mwalimu baadaye mambo yatakuja. Kwa hiyo kaza kwenye boxer. Nikaachana na mambo ya kuchezesha watu goko. Nilikuwa nikichezesha watu goko hadi aibu mtaani. Yani ilikuwa ule kuku wangu mimi akikatizwa, ukiamba bwana wewe kuku wa Beka Boy, aachana naye.
Wanaume wanadhalilika.
Hata mwizi mwenyewe anajua huu mtihani huu. Mwizi mwenyewe anajua huu mtihani huu, huyu kuku hakamatiki huyu. Kwa sababu ukikamata kuku wa Beka Boy akija kwanza sikufukuzi nikikunadia mwizi. Nishapo kumfukuza mwizi akakimbilia kituoni. Anaulizwa vipi, anasema bwana ananifukuza akinikamata mimi ataniua. Kwa hiyo nimekuja kujitetea kabisa hapa kituoni. Yeah.
Yaani kakuibia afu kakimbia mwenyewe polisi.
Kakimbilia kituoni kwa sababu anajua nikimkamata mimi afadhali kimbia kituoni kuliko kumkamata mimi. Humgongesha tu huu goko wangu mimi. Hii ni nondo hii, sio mguu, huu ni nondo hii. Yeah.
Kwa safari ilianzia kwenye kickboxing na
Ilianzia kwenye kickbox sasa ndo nikahamishwa na mwalimu wangu kwenye boxing. Ndo pambano langu la mwanzo nakutana na Black Scorpion. Black Scorpion nahisi ni mge. Sasa tutaangalia kama nge anaweza kunitafuna kweli.
nge mweusi.
Maana hii shughuli yangu mimi mtihani.
Kwa hiyo nyewe wote mnakutana, hili ni pambano lenu la kwanza.
Sio ndio, ni pambano la mwanzo
Lakini wewe tayari una experience ya kutosha kwenye kickboxing.
sana kwenye kickbox. Nimechezesha sana watu magoko sana. Kuna watu wamestaafu kucheza kickbox sababu yangu mimi. Anakuja anafika anachungulia chuoni vipi jamaa yupo. Akiona mwamba yupo anarudi nyumbani. Hatimaye anastaafu ngumi. Sasa na mimi na wasiwasi na huyo Black Scorpion huenda ikawa ndo mwanzo wake wa kupanda kwenye ringi na ndo mwisho wake wa kupanda kwenye ringi. Yeah. Yaani na hakika atastaafu ngumi. Kitakachomkuta na uhakika atastaafu ngumi.
Kwa nini unajiamini? Nimezungumza naye, yeye ameniambia huku Zanzibar wanakufahamu kama bondia wa mchongo. Bondia fani mieyusho kichizi yani. Ndio namna ambavyo Zanzibar wanakufahamu. Wewe umesikia Scorpion wanamzungumzaje huku Zanzibar?
Ni bwana mdogo ametoka Tanganyika, kwa bado sina historia naye, sijui chochote kuhusu kwake, lakini mimi hii ngumi sikumwandalia yeye. Kulikuwa kuna pambano tena zuri tu kubwa tu Tanganyika huko. Ndio tulikuwa huko bara. Tulikuwa tuenda kucheza huko, lakini kulingana na mambo ameenda kujipandikiza mbele sasa atagongwa. Hii gari bwana imekata breki. Hadi uweke jiwe mbele ndio itasimama. Mtihani, yani anakutana na kitu kibaya sana. Atakutana na kitu kibaya sana, atajuta maisha yake. Kwa nini kakubali kusaini kucheza na Bakari? Huu ni mwamba.
Una confidence sana, unaonekana una tamani siku ifike umalize shughuli yako. Mbali na mazoezi, kitu gani kingine kinakupa hiyo nguvu ya kusema mimi unaenda kupigana na mwanaume mwenzio na wote mna mikono, mna miguu miwili, wote mmefanya mazoezi? Kitu gani wewe kinakupa confidence ya kusema huyu mimi nikienda na mzima mapema?
Unapokutana na bondia kwanza bondia wako unamsoma mpinzani wako. Mimi mpinzani wangu nimemsoma mapema, naona nimemzidi 100% kila kitu. Sasa mpinzani ninapokuwa nimemzidi kila kitu, hainishughulishi tena, ni kwenda kudondosha tu. Ni kwenda kudondosha tu. Yaani naona kama ni mtelezo.
Watoto wanakuwa wanasema anapenda kitonga, ni kweli nimepata kitonga.
Ganda la ndizi.
Yeah, nimepata kitonga, nikuteleza tu kiufupi. Hamna tatizo.
Kwa hiyo anapigwa raundi ya ngapi?
Kocha akitaka tumlee tutamlea, tumpigie raundi ya kwanza, ya pili, lakini mimi nilikuwa nataka nimmalize raundi hiyo hiyo ya kwanza. Sasa yani huyu atapigwa na mashabiki, sitompiga mimi. Mashabiki wenyewe watasema bwana tunataka tukalale mapema, tutaenda kulala. Mashabiki wakisema tunataka tukae kidogo, tutamfikisha mpaka raundi ya pili, ya tatu. Lakini mashabiki wakisema bwana mimi nataka nikale mapema, nimeacha sijala mimi nimekuja hivyo hivyo tu, tukasema po utalala, tutamlaza mapema pinda ataenda kulala.
Kwa utakuwa unasikiliza tu, bwana nimemwacha mke wangu nyumbani mwenyewe.
Mashabiki zangu kwa sababu katika bondia Zanzibar ukitoa Mandonga Tanzania bara, hapa Zanzibar bondia mwenye mashabiki wengi ni mimi. Namba moja. Kwa sababu naichukua darajani nzima unaiona ilivyojikusanya. Yote hii ni mitaa yangu. Na wote kwa sababu nimetokea kwenye biashara, nimeanzia kwenye bodaboda. Bodaboda ukiwa unikikatiza tu, bwana Beka Boy yuko uwanjani, bwana tunajaza. Kwa sababu mimi najaza uwanja nampiga kwa mashabiki kwanza. Alafu vibe lange, namuona kwanza Pinda kaingia homa. Kaingia homa mapema.
Yaani kapigwa kila kona.
Kaingia homa mapema sana. Kaingia homa mapema sana. Kidogo angeonyesha uhai kidogo akanipa angalau na mimi morali kwamba yani naenda kupigana, lakini naona kama naenda kufanya sparring tu.
Naenda
Yeah, siendi kupigana kama nakutana na bondia. Yani kuna mabondia unaweza ukasema kweli nakutana na bondia, lakini sio huyo. Huyu kama naenda kufanya sparring tu tena mapema tunalaza watu. Yeah.
una Bakari, ukizungumza na mpinzani wako anazungumza maneno ambayo unayazungumza wewe. Wote nyinyi ni wazuri kwenye kuzungumza. Ni ngumu sana kujua nani ataenda kumpiga mwenzie na nani hataenda kumpiga mwenzie. Yeye ameniambia anakupiga raundi ya pili. Kwa maana raundi ya kwanza anataka kufundishe ngumi, raundi ya pili ndio atakupiga. Wewe umesema unataka kuwasikiliza mashabiki. Tunaenda kuona nini sasa siku hiyo?
Bwana, siku hiyo kiufupi tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, watu wa enjoy burudani, lakini kijana kazi anayo. Kijana ameakanyaga. Lazima ukae, lazima ukae. Young boy fight ni mtihani. Yaani mtu yote atakayemchomoa kwenye jimu hii ameumiza. Ni kifo tu. Ni kifo tu. Yaani hii jimu ni jimu ya mauaji.
Una nini cha kumwambia Rais Mwinyi ambaye kwenye uongozi wake ngumi zimefunguliwa Zanzibar, na hili ni pambano la pili baada ya ngumi kufunguliwa visiwani Zanzibar, na wewe unapata nafasi ya kucheza kuandika historia pambano lako la kwanza. Unatamani Rais Mwinyi sasa hivi akikusikiliza kupitia Bongo Boxing Safari, unatamani kumwambia nini?
Kwanza tunachoshukuru kwa rais wetu kutufungulia huu mchezo. Muda mrefu mchezo ulikuwa umefungiwa. Kwa hiyo kama ingekuwa umefunguliwa toka zamani hata nisingefika kucheza kickboxer, ningecheza boxing moja kwa moja. Kwa hiyo nilipocheza kickboxer kwa sababu ilikuwa imefungiwa. Rais kaona huu ni mchezo ni kazi kama kazi nyingine, katufungulia na sasa tunafanya kazi. Hii ni kazi niliyoichagua na nitaitendea haki. Mwenyezi Mungu anijalie ifike tarehe 24 tumuonyeshe vitu vizuri zaidi rais wetu. Sio kwamba unafika pale unarukaruka kama bata. Mtu anapigwa mbakati, unaona hii kweli imeingia mbakati, hii jabu imeingia jabu. Na yule atapigwa mbakati left hook atalala. Yeah.
Kwa anapigwa ambakati, akipigwa left hook kazima.
Yani ambakati atanyanyua kidevu tunamaliza pale. Yeah, watu huenda watu wakapata habari ziwafikia ndugu marehemu. Yeah, sasa watachagua kusafirisha au kuzika hapa hapa. Hana kwa watazika pale pale Kwerekwe. Yeah.
Umesema hiyo na hiyo ambakati na left hook haukumwandalia yeye.
Ai, haimhusu kabisa, haimhusu kabisa. Sio size yake.
Yaani kaivaa vaa tu.
Kaivaa tu yani, sio size yake. Huu mziki sio size yake. Nafahamika Zanzibar nzima hii, mashine.
Lakini mchezo wa ngumi si mchezo wa kilo. Kwamba kilo zikifanana mnacheza. Sasa kwa nini unasema mziki sio size yake?
Sio size yake kwa sababu mazoezi yangu mimi na walimu wangu, kwanza namwamini mwalimu wangu. Mwalimu wangu mimi ni tofauti na walimu wengine. Kuna mwalimu anafika anakaa kitako anamwambia bwana piga jabu, piga light. Mwalimu wangu mimi anajishughulisha. Anafanya ananifahamisha kitu na yeye anakifanya kwanza. Kwa hiyo mimi naona nini anachonifanyisha mwalimu wangu mimi. Na kwa wepesi wa mwalimu wangu na vitu anavyonifundisha kwa kumfungulia booster yule, kijana ataumia. Kijana ataumia mapema sana.
Unamuhurumia.
Yani da aliyemshawishi kama kasaini yeye mwenyewe kwa akili yake, okay, Mwenyezi Mungu ajalie ifike hiyo siku, lakini aliyemshawishi amemharibia kijana. Huenda akastaafu ngumi kwa siku hiyo hiyo.
Role model wako ni nani? Mtu ambaye umekuwa unamtazama kwenye mchezo huu unatamani kuwa kama yeye, aidha ni Tanzania au nje ya nchi.
Mimi ni Canelo mdogo. Ukisikia Canelo wa Tanzania ndo mimi. Yeah, Canelo wa Tanzania ndo mimi.
Na kwa Tanzania hapa bondia gani anakuvutia?
Kidogo Ibrahim Class ana enjoy jinsi anavyotembea. Mimi sipendi mchezo wa kubishana. Mimi ni mchezo wangu mimi tutembee, ni kupiga mbakati, ni kupiga light, lakini sio mchezo wa kubishana kama magombe. Sichezi mchezo huo.
Kwa Ibrahim Class una enjoy.
Na enjoy, na enjoy. Na enjoy sana, na enjoy, yeah.
Kwa hiyo tunatafuta Ibrahim Class wa Zanzibar.
Yeah, huyu ni Ibrahim Class wa Zanzibar, Canelo wa Tanzania. Yeah. Ibrahim Class wa Zanzibar, Canelo wa Tanzania.
Kwa hiyo ndugu yetu bana ameenda kukutana na Ibrahim Class wa Zanzibar na CANELO wa Tanzania.
Mtihani. Yaani udogo kakutana na Canelo wa Tanzania bwana, asije akaacha tumbo, akileta tumbo wazi mara hatotamani tena kula kwa sababu nitatoa chango mimi. Ngumi yangu mimi unaweza kusema bwana kajira tofali, sio tofali, huu mkono tu. Wana enjoy. Watu huwa wanaulizia bwana yule anavaa pete ya Masai, yule ana tofali mkononi, sio tofali. Hii ni ngumi. Ngumi yangu hii.
Ibrahim Class anaongoza kwa kupewa mabondia wagumu. Ni bondia ambaye mechi zake zote hata hii aliyocheza mwisho hapa ni mechi ngumu. Kitu gani ukiwa unakiangalia kwenye fight ya Class unajifunza sana na unatamani kuwa kama yeye?
Ibrahim Class kwanza anachompendea, kwanza anamsoma mpinzani wake. Kama hii game ya mwisho hii ya Mchina, ina maana Ibrahim Class angetaka kubishana mchezo wa kusimama ukapigana, Ibrahim Class ile game tungepoteza. Sasa Ibrahim Class ni mtu wa kutembea, ndo mchezo unaopenda mimi. Kwa hiyo ule mchezo wa kutembea ina maana unamsoma mpinzani vipi? Ina maana mpinzani hususan wapinzani wafupi wafupi kama huyo nge mweusi. Ni mtihani sio kwenye watu wa kutembea. Kwa sababu tunakuwa tunaona kama tumeletewa sausage. Unajua sausage? Ushapakula? Sausage Zanzibar marashi ya karafuu. Ya, wacha. Sasa ndo itakachomkuta jamaa. Kwa sababu sisi imetembea, imetoka, imeingia, kapigwa kati, kapigwa light, tunaendelea na mchezo. Hatuna mchezo wa kubishana. Akitaka kubishana tutampisha, tutampiga mbakati alale mapema, vijana wakapumzike. Haina haja ya kukaa muda mrefu mpaka si raundi ngapi, hapana, tutampiga mapema tu ili vijana wakapumzike.
Zungumza na mashabiki zako wa Zanzibar, zungumza na wadau wa ngumi, zungumza na watu ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha ngumi inarudi tena visiwani Zanzibar, lakini pia waandaaji wa pambano hili ambao wamekupa nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 24 kwa mara ya kwanza.
Kwanza tunaushukuru uongozi wetu, umefuatilia muda mrefu, wamepata tabu sana huku na huku, vikao vingi, walikuwa bila mafanikio mpaka Mwenyezi Mungu amejalia imefikia hapa. Sasa hivi mambo yote yako wazi, tumefunguliwa mchezo huu. Na nachowaomba mashabiki zangu waje kwa wingi, waje kutoa support, na kiufupi wao watakuja kwa furaha na watarudi kwa furaha. Yaani kama unakaa mbali natakiwa mje kundi, kwa sababu furaha yake hamtotamani kupanda gari, mtarudi kwa kidedea, kwa sababu mmemuona mge mweusi anadondoka kama mzigo wa kuni vile. Unajua mpapai ukiukata panga unashuka ghafla tu, sasa ndo atakaposhuka Pinda. Atapigwa left hook, ambakati anashuka mdogo mdogo. Alafu kingine refari wa pambano hili kidogo awe makini, kwa sababu asije Pinda akapigwa ambakati afu refari akawa yupo mbali kidogo, kwa sababu ambakati unajua kuna left hook tena. Kidogo refari akizuia left hook ni kuokoa uhai wa yule kijana. Bila kuokoa uhai wa kijana inakuwa ni mtihani. Ambalesi uwepo karibu. Tunachokiomba Mwenyezi Mungu tukutane tarehe 24 Ngome Kongwe. Beka Boy lazima akae. Kwa hiyo ni asubuhi mapema atakaa. Yaani raundi ya kwanza kafika, raundi ya pili ni kidume. Atakaa mapema sana Pinda.